Hospitali ya Rufaa ya Mtakatifu Fransisko kupitia kliniki ya Moyo na Mapafu kwa kushirikiana na taasisi ya Afya Ifakara wametoa huduma za vipimo vya magonjwa yasiyoambukizwa kwa wananchi wa kata Idete katika halmashauri ya Mlimba. Daktari bingwa kutoka katika hospitali hiyo Victor Zabroni Urio amesema huduma hizo ni moja kati ya malengo ya hospitali ya Mtakatifu Fransisko kupitia kitengo hicho kupeleka huduma kwa wananchi katika maeneo yao, ambapo ndani ya kata hiyo huduma hizo zimetolewa Aprili 30 mwaka huu 2022 katika zahanati ya Idete.
Watu wamejitokeza kwa mwitikio mkubwa, tumeona watu takriban 187, na katika hawa tumeweza asilimia naweza kusema karibia 50 au naweza kusema takriban karibia asilimia 50 ya watu hao wana magonjwa ya shinikizo la damu, na tumeweza kuwafanyia wagonjwa 45 kipimo cha moyo au echocardiograph, na katika hawa tuliowafanyia katika watu wagonjwa 45 ni wagonjwa watano ambao tumeona wana matatizo ya moyo. Sana sana tumeona kuna moyo mkubwa, tunasema dilated cardiomyopathy, lakini tumewafanyia pia wagonjwa 12 kipimo cha ufanyaji kazi wa mapafu, kwa kitaalamu tunakiita spirometry, ambacho tunatumia zaidi kuchunguza magonjwa kama ya pumu na magonjwa sugu ya mapafu, chronic obstructive pulmonary diseases. Na katika wagonjwa 12, wagonjwa watano kipimo kimeonekana kina matatizo, wana matatizo ya magonjwa ya pumu au magonjwa sugu ya mapafu. Wagonjwa watano walionekana hawana tatizo kwenye mfumo wa upumuaji au kwenye hawana shida yoyote, na wagonjwa wawili walishindwa kufanya kipimo hichi. Kwa hiyo kwa mwitikio huu naona ni tatizo lipo, magonjwa yasiyoambukiza yapo, lakini pia nipende kutoa shukrani kwa wakazi wanaozunguka zahanati ya Idete na maeneo jirani kwa kuweza kufika kwa kiwango kikubwa, lakini zaidi pia niendelee kutoa mafundisho au kutoa elimu zaidi kwa jamii kuzingatia vitu ambavyo ni hatarishi katika magonjwa yasiyoambukiza kama vile kuacha kutumia sigara au kupunguza kuacha kabisa kutumia kilevi au pombe, lakini zaidi nawasisitiza kuendelea kufanya mazoezi na zaidi kuzingatia lishe bora. Ni vitu ambavyo vinaonekana ni
Tunashukuru sana kwa huduma hii iliyotoka St. Francis kuja kutupima vipimo bure. Tunawaomba tena wasichoke, waje tupime tena, kuna tatizo mengine yoyote. Kutokana na umbali wa kule tu Miwangani tuliko na maji, kama wametupunguzia gharama sana.
Kwa kweli tunashukuru sana hawa jamaa wa Steve wakishirikiana pamoja na St. Francis kuja kutuhudumia sisi wananchi wa hapa, kutupa vipimo bure. Ni jambo la kushukuru kwa sababu kama tungekuwa wenyewe kwenda hospitali Ifakara kwa gharama ya nauli kwenda na kurudi, kwanza hapa ni mbali, na pia wameturahisishia mambo, maana safari ya kwenda Ifakara na kurudi pamoja na kula ingeweza kuwa gharama nyingi, licha ya vipimo vyenyewe, lakini wamekuja kutuhudumia hapa bure, vipimo bure, jambo la kushukuru sana, na tunaomba waendelee kitu kama hicho kutufikiria sisi watu wa vijijini.
Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Mtakatifu Francis hospitali kutuletea wahudumu kuja kutoa vipimo hapa katika zahanati yetu ya Idete. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki sana. Hatuna zidi ya kuambia asante, zidi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunasema Mungu awazidishie baraka na wazidi kuwaleta tena ili kuja kutuchunguza, kwa sababu vipimo hivi ni vya bure na wananchi wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa uongozi au serikali nzima ilijitolea kufanya jukumu hilo.